Ndiye anaendelea kuiangamiza klabu ya Simba na wataendelea kumpa sala hata Jayrutty mwekezaji wa jezi. Jezi mpya ya kimataifa hazijanunuliwa kwa kasi.
Hivi ni vipimo vya kutambua siku ya hatari kwa mwanamke kushika mimba, na hivi vinaitwa ovulation test strip ama ovulation test kit. Hivi mwanamke anakuwa anapima kila siku kwa kutumia mkojo, na vinafanana sana na kipimo cha mimba. Unachokifanya ukimaliza kuona tu siku yako ya period, unaanza kupima kila siku kila siku, na siku utakayoona mistari miwili ambayo ni positive, basi jua ni kiashiria kuwa hiyo siku una ovulate. Maana yake masaa 24 kutokea muda uliopima yai linaweza kuanguliwa. Kwa maana hiyo, kama utashiriki tendo katika wakati huo, basi utakuwa na hatari zaidi ya kushika ujauzito kirahisi, na zaidi kipimo hiki kitakusaidia kufahamu muda gani wa kushiriki tendo kama unahitaji kupata mimba au kutokupata mimba. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu 0657 088 930. Nyote mnakaribishwa.
Ni kwa sababu hao wao jezi kila siku zinavuja siri, lakini Matola haongei, lakini Mangungu haongei. Na ndio maana mimi jicho langu lipo kwa Mangungu, jicho langu lipo kwa Matola. Hawa watu hawa mimi na hapa nimekaa leo nazungumza leo ni tarehe 20 leo Jumamosi mwezi wa 12, nazungumza na Watanzania kabisa, nasema klabu ya Simba, watu wa Simba, tusipopambana hatujamtoa Mangungu na Matola jeuri yake kwa Mangungu, hatujamtoa Mangungu. Mimi nawaambia wallahi tena hali yetu itazidi kuwa mbaya, na mwisho wa siku Mo mwenyewe na pia atakaa pembeni. Lakini sisi mashabiki na wanachama hatuko tayari kuiona klabu yetu ya Simba mtu mmoja tu ni mfedhuli mjeuri, anaongea anavyojua yeye, anaongea kwa kujivimbisha makwapa kwamba yeye kwa zake ni kubwa kuliko mashabiki wote nchi nzima klabu ya Simba. Wewe kama utatukamata kutuweka ndani, na sisi tunajiandaa kabisa, nakupa hiyo taarifa, tunajiandaa kwa umoja wetu. Ile ofisi utaiona chungu, wallahi Mangungu nakwambia. Kama unatuambia utatukamata kutuweka ndani, na mimi nakupa hiyo taarifa kama ulikuwa ufahamu, kuanzia Januari ile ofisi hautaingia.
Utafanyaje bana? Maana Mangungu katiba.
Narudia kusema kuanzia Januari, awe kikatiba asiwe kikatiba, kuanzia Januari ile ofisi ataiona chungu. Watu kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni, wanachama na mashabiki tuko pale. Mangungu hamna kuingia ofisini.
Sasa timu wakati huo itakuwa inaongozwa na nani sasa? Anaye mwenyekiti?
Na unajua sasa kama mwenyekiti yupo anaongoza timu, timu inafanya vibaya. Sawa. Sasa si ni bora timu kwamba ikae bila mwenyekiti? Yaani kama mwenyekiti yupo, timu haieleweki kama ina mwenyekiti. Haya, ni bora mwenyekiti asiwepo, timu ibaki peke yake. Kama Mangungu ameisaliti timu yake, timu imeenda Mali kule nchini Mali kwenda kucheza mchezo, Mangungu kaitisha mkutano hapa, ametelekeza timu yake. Mangungu hana uchungu na Simba, hana maumivu na Simba. Mangungu yani yeye kwamba Simba ikifungwa kwake ni kawaida.
Ana enjoy kwa hiyo.
Nasema Mangungu Simba inapofungwa mwendelezo matokeo mabaya, Mangungu haumii.
Mbona tunamuona kwenye mechi anaangalia na timu ikifungwa, unaona kabisa Mangungu anakuwa na uchungu, upala unaona kabisa unatoa jasho ile. Sasa unazungumziaje bana Malaika kwamba jamaa haumii?
Unajua zamani nilikuwa najua kwamba vipara viko vya aina tatu. Kuna kipara cha profesa, lakini pia kuna kipara cha mamlaka, lakini pia kuna kipara cha hekima. Lakini sijui kipara cha Mangungu ni kipara cha gani.
Mangungu. Kwa jinsi ulivyokiona wewe labda unafikiri kwamba inakuwaje hapo? Maana ndio umetafsiri wewe hiyo.
Kile kipara cha Mangungu ni kipara cha bei ya jioni.
Kwamba
Yaani kile kipara hakipo kipara cha profesa, hakuna kipara cha hekima, hakuna kipara sawa cha somi. Vipara, kile kipara ni kipara cha ovyo.
Lakini ukimsikia Mangungu anazungumza kabisa wazi wakati mwingine kwamba matamanio yake ni kuhakikisha kwamba Simba inafika mbali kimataifa na hata hapa nyumbani kwenye ligi ya ndani. Kwa hiyo anaonekana ni mtu mwenye uchungu na kupigania timu yake.
Sasa mbona hajasimama kwa tuambie kwamba ni nani ambaye kwamba kila siku anakuwa msaliti wa klabu ya Simba?
Yeye anaamini ni matokeo tu kwa sababu anaona Yanga ni bora, kwa hiyo inastahili kushinda pengine katika michezo hiyo iliyopita.
Tunakuja kusema kwa nini asemi ni nani anayetoa siri za klabu ya Simba?
Siri kama zipi ambazo zimevuja bwana Malaika ambao unazungumzia wewe?
Siri na kurudisha nyuma, msimu huu unaisha msimu wa 23, 24, 25. Sawa. Fadlu alisema mimi siwezi kuondoka Simba, bado na kazi nayo.
Ndio.
Si mwadhuri eh? Lakini cha maajabu cha kushangaza, yeye Fadlu akapewa mamlaka ya kusajili, aliomba nisajili mimi. Bosi akamkubalia tajiri Mo, asiko na baya. Mungu aendelee kumjazia neema. Lakini pale pale shida ikaanza kuingia. Fadlu anamtaka huyu, kuna viongozi hao wanamtaka huyu. Mwisho wa siku wakaanza kamvutano. Mligo bila Fadlu kutilia mkazo, Mligo tusingemwona kwenye klabu ya Simba. Mligo kaingia klabu ya Simba ndio mazoezini. Lakini mwisho wa siku tuko kwenye mchakato sawa wa mazoezi, tupo kambini tunajiandaa msimu unaokuja. Mligo mpaka siku ya mwisho hela yake hajaingizwa kwenye akaunti yake. Mligo analia, anamwambia Fadlu, Fadlu anainuka na kumwambia bosi, why? Kumbe kuna kiongozi mmoja hajatia saini kwa sababu haiko ridhaa naye na yule, kuna mchezaji anamtaka ili waweze kula wote. Manake nini? Shida ikaanza. Tatizo la kwanza hilo. Na Mangungu hajaongea, hajasema, amekaa kimya. Yaani kama bubu. Kumbe mwongeaji mzuri sana huyo Matumbi. Sio mazuri eh? Ni kosa la kwanza hilo. Lakini Fadlu alisema aondoki, mwisho wa siku Fadlu kaondoka pasipo sisi kuelewa. Lakini za ndani zaidi tunajua kwamba ule mgogoro ulikuwa ni mkubwa. Mwisho wa siku maelewano ikawa ni hakuna. Fadlu akasema isiwe shida, madamu kwamba kuna timu inanihitaji na mzigo upe, mimi naacha timu yenu. Hawa wachezaji tunaona wa Simba, Fadlu kawasajili kwa ajili ya ili kwamba hawachezeshe, atuletee matokeo mazuri na